Vijana wametamkwa na Biblia kuwa kundi lililo hatari kidogo, liko katika hatari kubwa ya kuangamizwa na yule mwovu, na kwa hiyo linahitaji kufundishwa, kuonyeshwa hatari inayolikabili hili kundi. Na leo nitagusa tu sehemu ya hatari zilizopo. Tuangalie neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha, Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Mawazo ya mwanadamu ni mabaya anapofikia ujana. Ndio sababu utakuta wakabaji ni vijana, wenye kutoa mimba ni vijana, wenye kukaba watu kwenye mitaa ni vijana, wenye ugomvi ni vijana, wavunjaji ni wa majumba ni vijana, na mambo mengine maovu. Sasa mbingu au Mungu aliyewaumba vijana anasema mawazo ya mwanadamu huwa ni mabaya, lakini yanaanza kuwa lini mabaya? Wakati anapofikia ujana. Yeremia yeye anazungumza kitu kingine, nataka niende haraka haraka hapo. Kitabu cha Yeremia sura ya 3 na mstari wa 25, Biblia inasema hivi. 3:25, Biblia inasema, na tulale kwa aibu yetu, haya yetu na itufunike, kwa maana tumemwasi Bwana Mungu wetu, sisi na baba zetu, tangu ujana wetu hata leo, wala hatukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu. Uasi na unaanzia mtu anapokuwa kijana, katika umri wa kijana ndio uasi unaanza. Akiwa mtoto na ndio sababu ukimzaba kibao mtoto watu wanakushangaa, hey, hana huruma, anamzaba kibao malaika. Wanatumia neno hilo malaika, maana hana dhambi. Lakini anapokuwa huyo malaika leo, anapofikia ujana, Biblia inamtaja kwamba anaanza kuwa na mawazo ya kufanya nini? Ya kumwasi Mungu. Kwa hiyo maasi vile vile yanaanzia katika umri wa kuwa kijana. Yeremia huyu huyu sura ya 22 na mstari wa 21 anasema pia, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokutii sauti yangu. Kwa kutokutii vile vile unaanzia wakati wa ujana. Ujana. Sasa unapoyasoma haya unakuta kwamba kundi hili la wanadamu walio juu ya uso wa nchi linahitaji kufundishwa, linahitaji kuelekezwa ili lipone. Kinyume cha hapo, vijana wengi wanaangamia kwa sababu wametajwa kwenye uasi, wametajwa kwenye kutokutii, wametajwa kuwa na mawazo mabaya. Tufanye nini sasa kama hivi ndivyo ilivyo? Vijana wanahitaji mambo machache kama ifuatavyo.
Wanamhitaji Mungu wa kweli. Hicho ni cha kwanza, Mungu wa kweli. Lakini vile vile wanahitaji mwalimu anayeweza kufundisha kwa usahihi. Wako watu wengi wanaofundisha lakini si kwa usahihi na wanapotosha watu. Kwa hiyo ili tuwasaidie vijana ni lazima wapate mwalimu anayeweza kufundisha neno la Mungu kwa usahihi. Hicho ni kipengele cha pili. Lakini vile vile vijana wanahitaji neno la Mungu. Wanahitaji neno la Mungu, sio mambo mengine. Neno la Mungu ndilo linaloweza kuwaokoa na haya tuliyoyasoma. Makanisa mengi hayana Mungu wa kweli, hayana mwalimu anayefundisha kweli, na hayana vile vile neno la Mungu. Yaani wanatumia tu kuigiza, lakini sio neno la Mungu. Kwa vijana wanahitaji kanisa lenye kufundisha neno la Mungu, lenye kuonyesha Mungu wa kweli, na lenye kuwa na mwalimu anayeweza kufundisha ili waweze kufaulu, la sivyo watapotozwa. Kitabu cha Nabii Isaya, Nabii Isaya sura ya 9 mstari wa 16, Biblia inasema hivi: kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Wako watu ambao wanawapotosha watu, wanawakosesha njia, hawawaelezi kweli, na wanawaongoza katika kuwapeleka kwenye maangamizi. Kwa hiyo ndio sababu nikasema kwamba wanahitaji Mungu wa kweli, mwalimu anayeweza kufundisha kwa usahihi, lakini vile vile na neno la Mungu. Amen. Sasa kuna makanisa mengine ambayo huwezi kumkuta kijana na Biblia. Unaona, wanakwenda wanasikiliza tu, hata huwezi kudouble check kama kinachofundishwa ndicho kilichoandikwa. Kwa hiyo unaweza kumezeshwa kitu chochote tu na mtu, kwa sababu una reference ya kuprove kwamba hili alilokuwa nalisoma ni neno la Mungu. Na ndio sababu Yesu alizungumza na watu wake wakati fulani. Nafikiri ni sura ya 8 ya kitabu cha Yohana, sura ya 30, sura ya 8 mstari wa 30 na 31. Sema Bwana Yesu akazungumza na wale Wayahudi waliomwamini, akawaambia, ninyi mkikaa ndani ya neno langu mtaijua kweli, na mkishaijua kweli itawaweka huru kweli kweli, na vile vile mtakuwa wanafunzi wangu. Kanisa, hasa vijana, wanakuwa hawana muda wa kusoma hata Biblia. Ni vijana wachache ukimkuta na Biblia. Sasa hivi imekuwa rahisi kidogo kwa sababu ya hizi simu kubwa ambazo na Biblia imewekwa humo ndani. Lakini hiyo Biblia nayo ukiisoma hiyo ukaisoma na hii unaweza kukuta zimetofautiana kidogo. Kuna mambo mengine yamelegezwa, mengine yameondoa kabisa. Lakini hata hivyo, hata kama simu yake ina kitabu hiki, ni mara chache sana kumkuta kijana anasoma hiyo. Utakuta tu anaperuzi mitandao mingine yenye mambo mengine. Kwa hiyo mimi kwa kulijua hilo nikaona kwamba basi nitumie nafasi ambayo Mungu amenipa ili niweze kuzungumza na vijana. Wana wa Israeli katika nyakati zao waliweza kuishi bila Mungu na mwalimu hawakuwa naye, lakini vile vile hata kuhani wa kufundisha hawakuwa naye. Sio kwamba walikuwa hawaendi kanisani, walikuwa wanakwenda kwenye masinagogi, wanasali, wanafanya liturujia kama kawaida, lakini Mungu wa kweli hayupo. Yaani kunapokuwa kweli haipo, kuna uongo, si ndio? Walikuwa na Mungu lakini sio wa kweli. Walikuwa na kuhani lakini sio anayejua kufundisha. Halafu wakapoteza na Torati, kwa hiyo hata Biblia nayo hawakuwa nayo. Sasa walikuwa wanajifunza nini?
Tukifika mbinguni mnikumbushe niwaulize kama tutawaona. Hivyo ndivyo ilivyoandikwa katika kitabu cha pili cha Nyakati sura ya 15 mstari wa 3 kwamba tangu zamani, tangu siku nyingi, haikuwa siku moja, ni nyingi, Israeli waliishi hawana Mungu, hawana Torati na wala hawana kuhani. Kitabu cha Nyakati cha pili sura ya 15 na mstari wa 3, Biblia inasema hivi: basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana Torati. Siku nyingi, lakini wanakwenda ibadani kama tunavyokuja ibadani. Vijana wengi wanakwenda, lakini hawafundishwi, hawaelekezwi kwa Mungu. Injili ya ufalme haihubiriwi. Watu wanafundishwa juu ya mafanikio tu siku hizi. Aweze kwenda Dubai, akaweze kuleta mizigo, afungue supermarket. Yani ni mafanikio. Mwili umetawala roho. Kwa hiyo hao walikuwa hivyo. Sasa mstari wa 5 anasema hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake akutokaye wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakaao katika nchi. Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote zote. Kutokuwa na neno la Mungu, kutokuwa na mwalimu anayekufundisha, matokeo yake ni kuvunjika vunjika. Matokeo yake ni kuachwa na Mungu mwenyewe ule wa kweli. Na Mungu akikuacha lazima uharibikiwe tu. Hawa waliharibikiwa kwa shida, sio mbili, sio tatu, zote. Kosa hawana Torati. Utasoma wapi? Ahadi za Mungu zinazoweza kukulinda ziko hapa. Sasa huzijui. Utaambiwa wewe sio wewe, mambo ya kuokoka haya hayafai. Unajua Yesu alikuja kwa ajili ya Wayahudi, hata yeye alisema hivi kwamba sikuja ila kwa kondoo wa Israeli waliofanya nini? Waliopotea. Sasa wanaweza kukuishia hapo kajikuta kweli mimi sio Israeli kwa sababu hukusoma. Lakini ukisoma Wagalatia sura ya 3 mistari ya mwisho mwisho hapo unakuta anasema kwamba wale waliompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wake wamekuwa wana wa nani? Wa Ibrahimu. Unaona? Na warithi wa ahadi ambazo Ibrahimu alifanya nini? Aliahidiwa. Sasa hilo hulijui. Sasa ukiambiwa hilo unanyamaza, unanyauka. Umeishiwa kwa sababu neno halipo. Kwa hiyo watu vijana wengi wana shida kwa sababu hawalijui neno na hawataki kuasi. Tulizungumza juu ya kuasi. Hawataki hata kule kufundishwa. Hawana muda. Ni wajuaji. Unaona? Halafu hata kumfundisha ni katili, ni wakaidi. Hawataki kufuata, hawataki kutii. Unaona? Wanaiga mambo yanayoonekana kwenye mitandao, ndio ya kisasa zaidi kwao. Kwa sababu hiyo nimeona kwamba nizungumze na vijana ili tuweze kuwasaidia kama wanaweza kusaidika. Kwa kijana, tafuta mahali ambapo Mungu wa kweli anapatikana. Cha pili, tafuta mahali ambapo neno la Mungu linafundishwa katika usahihi wake. Cha tatu, tafuta mahali ambapo kuna mwalimu anayeweza kufundisha. Ukipata mahali hapo, ufalme wa Mungu ni wako. Kinyume cha hapo utapata matatizo. Kitu kingine ambacho kijana lazima ukitafute, tafuta baba. Baba. Unajua vijana wengi hawana wazazi. Hawana wazazi wa kimwili na hawana wazazi wa kiroho vile vile. Sasa unafundishwa na nani?